Basi nachukua nafasi hii kuwakaribisha katika ibada Wakristo wote na wapendwa, hasa wale ambao mnanisikia mkiwa nyumbani. Mimi ni mchungaji Raphael wa kanisa la Word Power Church Kitengela, na ninataka leo nizungumze kuhusu nguvu za damu ya Yesu. Napenda kusoma kitabu cha Kutoka kifungu kile cha 12 mstari wa 12 na 13. Nasoma Biblia ya Kizungu, lakini nitanena na wewe na lugha ya Kiswahili ukiwa pale nyumbani, nisikize tu na Mungu wa uzima akubariki. For I will pass through the land of Egypt this night, and will smite all the firstborn in the land of Egypt, both man and the beast. Against all the gods of Egypt will I execute judgment. I am the Lord. And the blood shall be to you a token upon the houses where you are, and when I see the blood, I'll pass over, and the plague shall not come upon you to destroy you when I smite the land of Egypt. Mpendo msikilizaji, mahali ulipo, neno la Bwana linasema na siku ile Mungu akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli ya kwamba usiku wa leo nitatembea nikipiga wazaliwa kwanza wote wa Misri, na katika usiku wa leo nitaua mpaka wanyama, na pamoja na kutoa hukumu kwa miungu yote ya Misri. Na maana mimi ni Mungu, ninapofanya mambo haya mimi ni Mungu, bado sibadiliki. Ninataka nikuambie Mungu hatabadilika kwa sababu kwa katikati ya maadui. Mungu hatabadilika kwa sababu hukumu ya maadui imeinuka. Mungu hatabadilika kwa sababu magonjwa ya korona yamekuja. Mungu hatabadilika kuwa Mungu kwa sababu makanisa hakusanyiki kwa sababu ya kuogopa kuspread ugonjwa huu. Mimi nataka nikuambie wewe ni mwana wa Mungu na umeokolewa kwa damu ya mwana kondoo. Maandiko yanasema kwamba malaika wangu atakapoona damu ambayo imepakwa katika miimo ya milango atapita juu ya hiyo nyumba. Maana nyumba ambazo zimepakwa damu ni nyumba za wana wa Israeli, na damu ni ishara ya agano, ni ishara ya ukombozi, ni ishara ya kukombolewa na kutolewa katika mikono ya maadui. Ninataka ujue ya kwamba kila aliyeokoka ana alama ya damu ya Yesu. Kila ambaye ameokoka kuna alama ya ukombozi. Kila ambaye ameokoka ana alama ya wokovu na uzima wa milele. Ninakuombea mahali popote ulipo, Mungu atahukumia miungu ya dunia. Mungu atahukumia system zote za ulimwengu. Mungu atahukumia na atasimamisha kila aina yote ya dhoruba na kila mawimbi na kila tauni ambayo imeinuka kinyume na maisha yako. Wewe simama tu na uamini Mungu na usikubali alama ya damu ya Yesu ama wokovu uondoke. Maana wokovu ukiondoka, alama imeondoka. Mahali popote ulipo, ninajua tunakaa kipindi kigumu ambacho watu wako manyumbani, na ninajua ni vigumu sana hata wengine kufuatilia maagizo mnaopewa na watumishi wa Bwana kutoka kwa madhabahu. Wengine najua wamechukulia maisha wakaona ni kawaida tu, wengine wamesahau, wameona dunia imebadilika, wengine wameona kwamba kuna makanisa imefungwa. But I want to tell you, kanisa sio jengo, kanisa ni wewe, na mahali popote ulipo Mungu ana uwezo na ana nguvu za kukuinua. Natangaza kwa jina la Yesu, alama ya damu ya Yesu inene mema kwa ajili yako. Alama ya damu ya Yesu inene ukombozi, inene baraka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ninataka nikutie moyo, nikuambie mapito anayopitia Mungu ananyosha mkono wake. Kama vile Yesu alifufuka leo, vitu vinafufuliwa leo, magonjwa yanaondolewa, dhoruba zinaondoka, mateso yanaondoka. Amini Bwana, piga magoti mahali ulipo, anza kuabudu Bwana na uamini alama ya damu ya Yesu kwa jina la Yesu, amen. Basi kwa wale ambao mko nyumbani, ibada bado inaendelea. Najua kwamba watu hawajakuja kanisani, lakini ukiwa nyumbani, chukua M-Pesa yako na utume sadaka yako kwa 510131 pamoja na fungu zako za 10, na Mungu wa uzima akubariki. Kujiunganisha na madhabahu kuna nguvu zake. Basi maana tuko kanisani kwa ofisi, mahali tunachukulia katika studio ya kanisa, kuna wapendwa ambao niko na wao ambao ni wazee na watumishi wenzangu ambao wamekuwa chini ya huduma hii, wako na neno ambalo wanaweza kuongea na wasalimie wapendwa kule nyumbani. Kwa hivyo Bwana akubariki sana na utege sikio. Amen.
Watazamaji mnaotazama kwa Facebook, kwa majina ni Bernard Mutiso, mwana wa madhabahu haya ya Word Power Church Kitengela. Mimi ni mzee wa kanisa na nimefurahia kuwa katika ibada ya siku ya leo. Nawahimiza wapendwa mahali mlipo ya kwamba hii mambo ya korona isiwe ndio chanzo cha kufanya Wakristo waanguke.
Hii ndio wakati mwema wa watu kutafuta uso wa Mungu, maana tutakaposimama katika pengo tutasimamisha hili janga ya korona. Kwa hivyo tusiache hii ovu ambayo imeingia ulimwenguni tungandamishe. Kwa hivyo wapendwa, nawahimiza tusimame katika ili janga ambalo limetuinukia ili tukapate kulizima, maana Mungu ametuita tukawe majemedali. Kwa hivyo tusiongope wapendwa, katika hiki kipindi kingumu. Kwa hivyo tusimame katika pengo, tutafute uso wa Mungu. Na ninanena na washirika wa Word Power Church mahali mulipo, yale maneno ambayo muliambiwa na kuhani mwenu na yale masaa mulipewa ya kuomba, na wahakikishia ya kwamba mkumbukeni, maana sauti ya kuhani ina nguvu zake. Kwa hivyo tufuate masaa ambayo kuhani alitupa ya kutafuta Mungu kuanzia saa 8 ya asubuhi hadi saa 9. Mbarikiwe mahali mlipo.
You guys, I greet you in the name of Jesus from the heart of Word Power. I'm Philistine Mutuku Mawewe. I'm born again. I'm son of this ministry under the grace of my apostle, Raphael Ngula Mwikya. I take this opportunity once again to thank you for listening for us through our media, for interacting with us, for supporting this ministry wherever you are. It is my hope you are self-quarantining yourself well. Mine is to remind you, it's a time to sanitize yourself with the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. There is power for healing, for deliverance, and for victory. Your body is the temple. Church is not about building. The temple is not building. Your body is your temple, as it is written. So it is your time to purify your body this season with the blood of Jesus Christ. Make yourself holy, and Lord is going to dwell your life. He's going to protect and save you from this epidemic of coronavirus. Mine is to tell you, Jesus told Peter, from today you are no longer Simon, you are Peter, the rock, and upon you I shall build a church. So my brethren, wherever you are, you are the church of today. Don't forget about the building where you have been worshiping the Lord. You are the church. Wherever you are at home, just gather with your family, with your father, and with your sons, and interact with your family and give praise to the Lord. Give glory to the Lord, and it shall be well with you. Thank you. Shalom.